Mheshimiwa Rais, nchi yetu inakabiliwa na tatizo la matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Changamoto hii imeongezeka baada ya kuimarika kwa udhibiti wa dawa za kulevya. Katika kukabiliana na changamoto hii, mwezi Januari hadi Mei 2023, mamlaka kwa kushirikiana na TMDA, Baraza la Famasia nchini na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilifanya uchunguzi ili kubaini na kutathmini uchepushwaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Mwanza, Geita, Arusha na Mbeya. Dawa zilizobainika kutumika zaidi ni pamoja na Valium, Tramadol pamoja na Maprotiline. Mheshimiwa Rais, utafiti mwingine unaofanywa na mamlaka kwa kushirikiana na Mamlaka ya Dawa Tiba na Vifaa TMDA, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Rais umebaini kuwepo kwa matumizi ya dawa za kulevya kupitia shisha. Uchunguzi umebaini kuwa baadhi ya watumiaji huchanganya shisha na dawa za kulevya kama vile bangi, heroin na kokeni. Hii pia ni changamoto kwa kuwa matumizi ya shisha yanaendelea kuongezeka hapa nchini, hivyo kuchangia kuwepo kwa ongezeko la biashara na matumizi ya dawa za kulevya.